Kituo cha polisi cha Kijitoupele kimelalamikiwa kuwa ni kituo mojawapo kinachorudisha nyuma wananchi kutokana na kutotoa ushirikiano pale wanapopeleka kesi hasa za vijana wahalifu. Wakizungumza katika mkutano na kamishna ya polisi Zanzibar uliowakutanisha wananchi wa shehia 4 uliofanywa katika uwanja wa Nyarugusu mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wamesema wamekosa imani na polisi wa kituoni hapo kutokana na kuona kuwa kesi wanazozipeleka hazishughulikiwi ipasavyo. Aidha, ameliomba jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali vijana wanaojishughulisha na vitendo vya uhalifu, kwani wamekuwa wakitishia amani katika jamii.
Vijana wanakamatwa mara tatu, wanarudi, wanakwenda mara ya kwanza, wakirudi wanakuwa okay, nilikuwa private, sasa hivi ni corporal. Akikamatwa mara ya pili akirudi, nilikuwa corporal, sasa hivi niko sergeant. Anakamatwa tena, anakwenda, akirudi asema sasa hivi staff sergeant. Akienda tena akirudi asema sasa hivi niko kamanda. Okay, hakuna ambaye ananishika. Sawa. Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kuwashughulikia vijana hao. Natoa ushauri kwenu. Ukikamata watano rudisha watatu maiti. Ukikamata 10 rudisha watano maiti. Lakini unakamata watano unarudisha watano, hana jeraha, hajavunjwa mkono, hajavunjwa mguu, akirudi fande, mimi natoka nishamaliza kusali asubuhi, natoka nyumbani kwangu, naenda zangu mazoezi Kinuni, napigwa panga mlangoni, naomba huna ruhusa kutoka nyumbani kwako saa 12:30 asubuhi. Okay, ukitoa hapo niko kwenye mazoezi, vijana wanalala kule porini kule. Sasa tunafanya mazoezi Kinuni pale jeshini. Vijana wanalala pale, saa 2 ndio wanatoka na madude yao wamelala porini. Ni ambush tu pale. Unapiga ambush pale, unapiga mabomu, unaua, unatupa. Finish.
Mbele ya mikono ya askari Kituopele, bado anaendelea kufanya uhalifu huo. Kwa hivyo bwana wewe, paka sasa bwana huyu jamaa tushamkamata, si yuko hapa Kituopele, hebu twende kuangalie ndiye au siye. Yule alikuwa simu mbili, akaenda Kituopele akaingizwa ndani, akasema huyu ndiye alionibia simu hizi. Mwisho wa habari pale polisi akatesa teswa na mishahidi nilikuwa pale, akasema kamanda we, hii yote shida hatubii kwa raha sisi. Imana mbele ya askari mwenye kakiri anasema yote haya maisha. Lakini mpaka leo hii, mpaka leo kufikia leo, askari Kituopele hajachukua uamuzi wowote. Imana mpaka sasa hivi hili suala limezimika. Kwa hiyo bwana sisi bwana kusema kweli hasa Kituopele bwana askari hawatupi mashirikiano, wananchi wote Pangawe hawapewi mashirikiano na askari wa Pangawe na askari wa Kituopele, hatuna imani nao.
Kuna kitu afande kinaitwa ushahidi na mashahidi. Ushahidi ni kitu kinachogombaniana baina pande zote mbili. Shahidi ni yule mtu ambaye anatoa ushahidi. Sasa watu wengine wanashindwa kutoa ushahidi, au anakwenda anatoa ushahidi wa uongo. Sasa ninachoomba mimi, kama kuna sheria inayomhusu shahidi kwamba asipotoa ushahidi ashtakiwe, au akitoa ushahidi wa uongo ashtakiwe. Askari wetu ni waoga, ni waoga, hawajiamini. Leo wanasikia Nyarugusu ni sehemu ina matatizo, hivyo kweli wanashindwa kujipanga, wakapiga ambushi mtaa huu wote, wakakamata wahalifu. Kwa vile askari wetu bwana ni woga, coward kabisa kabisa, woga, hawajiamini. Halafu zamani askari polisi walikuwa wanafanya doria mara tatu, saa 1 wanaingia mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 4, saa 4 mpaka asubuhi, wanapita mitaani. Ile ilikuwa inapunguza uhalifu, lakini sasa hamna. Askari polisi yenyewe anavaa uniform na huku anavaa nguo nyingine, asijulikane kwamba ni askari, hajiamini. Kwa vile kamishna, afandi kamishna, na kuomba doria irudishwe.
Ndani ya makao makuu ya polisi kuna majambazi wanatujia majumbani mwetu usiku. Na kama wanatujia majumbani mwetu usiku, mwenzangu kashaeleza kwamba wanafika kuiba. Na kama wanafika kuiba kwa kisingizio cha kutafuta watoto wetu, watoto wetu hawana tatizo la kutafutwa usiku. Hivi sasa hivi ukitoka ukiendapo kwa Muhagama utawakunja, utawachukua, utakwenda nao. Na vitu vyao wanavyo, si kwa kuwa hawana.
Hawana sababu aina yoyote ya kuja saa 8 usiku nyumbani kwa watu, kwa sababu vijana tunatembea nao na tunakaa nao na tushawaonya na hawasikii. Na hiki ni kikao cha tatu tushakaa Muembeni kulijadili suala hili tuweze kupata askari tuhamishe tatizo hili, lakini inashindikana. Tatizo lishatuchokesha. Na kwa kweli majumbani mwetu hatuna amani. Na kama mimi sikutoka na kujiamini, ilikuwa nyumba yangu ivunjwe milango yote, kwa sababu alishasema kwamba vunja milango tupite ndani. Hao watu ambao kuwa hawaeleweki, lakini nilifahamu kwamba watoka katika kitengo cha serikali, kwa sababu silaha wanazo, na hizi silaha wamezipata wapi? Na kwa nini washindwe kutoa vitambulisho? Na kwa nini hakuna mmoja ambaye kuwa ana angalau uniform wa kujijulisha kwamba mimi ni askari, au ana kitambulisho fulani cha kujijulisha kwamba mimi ni askari?
Naibu mkurugenzi wa makosa ya jinai Zanzibar, Zuberi Chembela, amesema mbali na wazazi kujua kuwa watoto wao wanafanya uhalifu, lakini hawako tayari kuwaripoti.
Tuache muhari. Wazazi wengi mna muhari. Afande ile alilizungumza, nashukuru akatoa mfano wa ustadhi yule ambaye alifika mahali akagombana na mke wake kwa sababu tu mama anamtetea mtoto asifanywe lolote. Hili jambo nalo linatusumbua sana sisi wapelelezi. Wakati mwingine kesi imenyoka iko vizuri, lakini inafika mahali ndugu wanakaa vikao kwa ajili ya kutaka hiyo kesi isifike mbali. Sasa mkifanya hivyo, anayeathirika na anayedhurika ni yule aliyetendewa, si wewe mtu mzima, si wewe baba, wala si wewe mama. Yule binti aliyofanyiwa huo ukatili, yule mtoto aliyofanyiwa huo ukatili, mtoto mvulana kalawitiwa, binti mdogo kabakwa, we unakaa kikao kutaka kusuluhisha kesi hiyo, utamchanganya yule binti kisaikolojia. Wakati wewe maisha yako yashakuwa mtu mzima unaendelea vizuri, yule binti kila wakati akikumbuka lile tendo, maisha yake yatakuwa ni ya hovyo. Hata kama alikuwa na akili shule anakuwa wa kwanza kila wakati, itafika mahali atakuwa wa mwisho, kwa sababu anakumbuka lile tendo la hovyo na la kinyama alilotendewa. Kinyume chake na yule aliyetenda, mnamnyima haki yake. Haki ipi sasa? Ni ya kufungwa jela. Manake wewe ukikaa kikao ukalisuluhisha, yule mtu akaachiwa, maana yake ushamfanya aone kwamba hakuna kitu kingine chochote kitakachomfanya yeye aogope. Kesho kutwa anamfanya mtoto wa mwingine. Na wengine walioko pembeni wakiona kwamba hakuchukuliwa hatua, wanasema ah, kumbe ni rahisi, ngoja na sisi tufanye. Kwa kufanya hivyo, haya matatizo ya udhalilishaji hayatokwisha kwenye jamii.
Kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa polisi Zanzibar, Richard Tadeo Mchomvu, amesema polisi wapo kwa ajili ya wananchi, hivyo kama hawafanyi kazi wanapaswa kuondoshwa.
Kama askari hawasaidii wananchi, tutawaondoa, tutaleta askari wengine, na wasiposaidia tutaondoa. Tunataka sisi askari waje kwa ajili ya wananchi, wafanye kazi kwa ajili ya wananchi, wasikilize wananchi. Kwa hiyo hilo afande nitalishughulikia, tutalifuatilia hivyo.
Akijibu masuala ya wananchi, kamishna wa polisi Zanzibar, Hamadi Hamisi Hamadi.
Mtoto wewe umwachie awe panyarodi, ameacha kwenda shule, umemwacha awe mvuta bangi, unategemea tukimpa ajira huyu atakuwaje huko kwenye jeshi la polisi? Bangi anaifahamu kuivuta, panga anajua kutembeza. Leo unakuja kumpa bunduki yenye silaha, yenye risasi, unategemea kitu gani? Kipo kiwango cha umri, mtoto wa kike na wa kiume wote watapelekwa kule, watapelekwa mahakamani. Lakini sasa shida inayokuja ndio hiyo kwamba unakwenda mahakamani. Juzi nilipata kesi moja, kwa kweli mimi mwenyewe nilishangaa na nikaanguka, yani bado nianguke chini kwa sababu na mimi ni mzazi. Mtoto amemsingizia mtoto wa miaka 14, amesema amebakwa na mzee fulani. Sasa mpelelezi akawa na wakati mgumu sana, kwa sababu mtoto wakati anaulizwa anasema tayari ameshapitiwa na wazee 30. Hapo bububu hapo, bububu hapo. Sasa nani utakayempeleka mahakamani? Mtoto wa miaka 14 ameshapitiwa na 30 na ana baba yake na mama yake. Kazi kwenu wazazi. Niende kwenye hili la hao mengine nimesema watajibu wenzangu, maana yake na walikuwa wanachukua. Kuna askari wamekuwa na jambazi, hili siwezi kulikataa. Kuna askari wazuri na askari wabaya ambao wanashirikiana na watoto wenu kufanya uhalifu. Sio kwamba wanashirikiana wenyewe polisi kwa polisi, wanashirikiana na watoto wenu, lakini hawa ni wachache, na mara tunapogundua au tunapowabaini huwa tunawachukulia hatua, na ni kuwafukuza kwanza, halafu wanaenda kupambana na kesi zao mahakamani kule wakiwa hawana sare za polisi. Kwa hiyo cha msingi katika hili ni waombe tu, na mwisho nitatoa namba yangu ya simu hapa. Kama hamuamini hao wengine, mimi nipeni.
Mimi kawaida huwa nanyoosha, siangalii ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani, atakwenda tu na maji kama ushahidi utakuwepo, awe polisi asiwe polisi. Kama ushahidi mtatoa ushirikiano na ushahidi upatikane, basi sheria itachukua mkondo wake.
Mkutano huo ni mwendelezo wa vikao vyake na wananchi venye lengo la kuondosha uhalifu katika jamii, ambapo uliwakutanisha wananchi wa shehia 4 ikiwemo Mwembe Majogoo, Pangawe, Mnarani na Nyarugusu.